Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Olivia, karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni siku nyingine ambayo nataka kuongea na wewe neno la Mungu. Nataka nikuambie muite Mungu wakati wa mateso yako. Wakati wa mateso yako usikimbilie kuita waganga wa kienyeji. Wakati wa mateso yako ukimbilia kwanza kumuita Mungu, naye atajibu katika jina la Yesu. Je, uliwahi kumuita Mungu wakati wa shida zako? Je, uliwahi kuwategemea wanadamu kwa chochote kile? Kuanzia sasa badilisha mtazamo wako. Yako mambo mengi Mungu anataka kwenda kukutendea kabla mwaka huu haujaisha, lakini kwa sababu hujainua sauti yako na kumwambia, lakini kwa sababu hujatafuta watumishi wa Mungu wakakuombea, lakini kwa sababu hujachukua ile hatua ya imani ya kumpenda Mungu na kumtafuta kwa bidii. Ninayo habari njema kwako, nasema muite Mungu naye ataonekana kwako katika jina la Yesu. Nitasoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu ni tofauti na hayo mawazo yako potofu ya kushindwa, kukatishwa tamaa, ya kilio ambayo wewe unayawaza. Hebu kuanzia leo badilisha mtazamo wako. Hebu kuanzia leo anza kuwaza kama Mungu. Mtafute Mungu. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Je, unadhani Mungu yuko mbali na matatizo yako? Kuna watu wanaingia kwenye maombi, wanapiga kelele, wanasujudu, wanainama, wanafanya vituko vingi. Anasema yuko karibu. Anasema anakusikia. Anasema anakujali. Anasema anakujua. Anajua unahitaji nini, anajua una matatizo gani, anajua unapitia nini, lakini amesema mtafute. Acha kulalamika usiku, omba, funga, tafuta watu ambao wanatumiwa na Mungu wakusaidie. Na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba utakapoamua kumtafuta Mungu ataonekana kwako. Na anasema umwite maadamu yuko karibu. Yesu yuko karibu sana, tofauti na unavyofikiria wewe ya kwamba kuwa na Mungu ni mtu fulani special. Hapana, ni kwa kumwamini tu anaingia ndani yako, ni kwa kuchukua hatua ya imani ya kuokoka tu na kumtafuta na kutokutafuta msaada kwa mashetani, na ataonekana kwako. Alafu amesema mtu mbaya na aache njia yake. Wakati mwingine mabaya na mambo mabaya ya kinyume unayoyafanya yanaweza yakasababisha Mungu akawa mbali na wewe, yanaweza yakasababisha usimtafute, kwa sababu una kitu chochote ambacho unakifuata sana, mwishoni unaanza kukiabudu. Kuanzia leo mwabudu Bwana, mtafute Bwana, sikiliza nyimbo zinazorudisha utukufu kwake, tafuta vitabu ambavyo vinaeleza habari zake, sikiliza mahubiri, sikiliza watumishi, tafuta neema ya Mungu, tumia wakati wako vizuri, kwa sababu umepewa muda wa kufanya kila kitu hapa duniani. Alafu anasema mtu mbaya aache mawazo yake amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atamsamehe kabisa. Mungu naye mtumikia mimi ni wa rehema. Hata kama umefanya kosa la aina gani, ukirudi kwake atakusamehe na kukusaidia. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na hayo mawazo yako ya kushindwa unayoyawaza. Yeye anakuwazia mema, yeye anakuwazia kuinuliwa, yeye anakuwazia kwamba mwaka kabla hujaisha atakutendea. Usikate tamaa, usiingize hofu, usilie, usijione ya kwamba uko peke yako. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yako. Haya mawazo ya kushindwa, haya mawazo ya kulia yatoke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Uanze kuwaza kama Mungu, uanze kutenda kama Mungu, uanze kuona ukuu wa Mungu, uanze kuona uweza wa Mungu, naye hata kupungukia kabisa katika jina la Yesu. Nami amenituma mchana wa leo na jioni ya leo niseme pamoja na wewe. Njia za Mungu, anasema wala njia zenu si njia zangu. Njia zako wewe ni njia za kulia, za kukatisha tamaa, za kuogopa. Amesema Mungu njia zake yeye si kama njia zako wewe. Hebu leo chukua hatua ya imani ya kumtafuta, ya kumuomba, na ataonekana kwako, na baraka zake zitakuwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zake zitakuwa katika maisha yako. Umepoteza nini? Una mawazo gani? Unafikiria nini? Anasema mtafute yeye. Anasema acha kuangalia matatizo yako. Anasema acha kuangalia mateso yako. Anasema acha kuangalia kutafuta msaada kwa wanadamu.
Zaburi ya 32 na ile 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Zaburi ya 32:6. Nataka niseme ujue ya kwamba mawazo ya Mungu tofauti na mawazo yako. Kwa hiyo kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Omba, mwite Mungu, ataonekana kwako. Amosi 5:4. Neno la Mungu linasema tena kwenye kitabu kile cha Amosi 5:4. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Acha kutafuta fedha, acha kutafuta madaktari, kwanza mtafute Mungu maadamu ataonekana. Nitasoma kwa jina la Yesu kile kitabu cha Amosi 5:4. Amosi 5:4, neno la Mungu linasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali. Nitafuteni nanyi mtaishi. Ukimtafuta Mungu utaishi. Leo kuna watu wanaenda premature death, wanakufa vifo ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Kuanzia leo mtafute Mungu kaishi. Namaliza kwa kusema, we ambaye unasema nabii, sina nguvu ya kumtafuta, sina nguvu ya kuomba, sina nguvu ya kuweza kumkaribia Mungu, mimi ni mdhambi sana, anakusamehe, anakutakasa kabisa. Ninaomba na wewe ambaye unamhitaji Yesu, hujaokoka, unawaza unasema mimi nitaombaje, nitamtafutaje, mimi ni mdhambi. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu na ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba ulikufa na ulifufuka katika wafu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kupokea ndani ya moyo wangu, weka makao ndani yangu. Kuanzia leo nimeokoka, na mkataa shetani na nguvu zote na hila zake zote, nitaishi. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nataka niombe na wewe ambaye una shida, ambaye umechoka, Mungu akurejeshe neema. Baba, katika jina la Yesu, angalia mwanaume na mwanamke huyu, natamka kibali na upendeleo katika maisha yake. Kila roho za kinyume zinazoharibu maisha yake, toka kwa jina la Yesu, na achilia uzima, uweza wa Mungu katika maisha yako, baraka za Mungu zikakufuate, neema ya Mungu ikakufuate. Upokee uweza wa kusali, wa kumtafuta, wa kumuomba na ukajibiwe katika jina la Yesu. Mungu unayemtumikia akupe neema na akubariki. Shalom, shalom. Amen.